Siku za leo imefika mahali akionekana mtu amepaki gari zuri pale nje, amekuja ibadani, watu wanaanza kupiga maswali, katoa wapi? Nataka nikuambie ifike mahali ujue katoa kwa Bwana mwenyewe, katoa kwa Bwana, maana yuko Bwana anayebariki. Siku za leo mwingine akiwa ameanzisha biashara yake, amefungua kampuni yake, mambo yameenda vizuri, wanaanza kuuliza ameenda kwa Freemason. Nani amekuambia? Yuko Mungu anayebariki wanadamu. Tunataka kufuta hiyo ajenda ya kipepo eti kwamba watakatifu hawafanyi vizuri. Mimi nataka nione watu ambao Mungu anawatoa jaani, anawapandisha juu, anawaketisha pamoja na wakuu. Haya maneno siyo ya shetani, ni ya Mungu mwenyewe, yameandikwa kwenye Biblia. Haleluya! Nataka nione watu ambao wana hasira wanasema hivi, sitaki unyonge kwa jina la Yesu. Hebu fanya mazoezi kidogo, sema kwa jina la Yesu, sitaki unyonge. Mimi ni mtu bora, ni mbarikiwa wa Bwana. Mungu ameniambia mimi ni mbarikiwa, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.